Ni miaka 60 sasa tangu Zanzibar imejikomboa kutoka katika utawala wa kidhalimu wa kisultani, na kumekuwepo na maendeleo makubwa yaliyopatikana hususan kwenye sekta ya miundombinu ya barabara.
Mambo haya sikuyaona katika utoto wangu, na nilikuwa nakaa mtaa huu tangu utoto kabisa, au tangu nilipokuwa mdogo sijazawiji, nipo hapa nakaa nyumba ya tatu tu hapo. Lakini kwa ufupi, maendeleo kama haya hatujapata kuyaona wala hatukuyatarajia maishani mwetu kama haya yatatokea. Kwa hivyo hii nafikiri kwamba ni neema ya Mwenyezi Mungu, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kiongozi wetu kampa ihsani na nguvu za kutufanyia haya. Kwa hivyo kweli tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana na tunamuombea dua kwa haya aliyotufanyia.
Basi hivi tunaona ujenzi wa maflyover, mabarabara ya juu ambao kuepusha nini msongamano. Barabara hizi ilikuwa unazikuta Dar es Salaam, lakini leo unazikuta Zanzibar zipo. Sasa hivi tupo Kwerekwe, Amani, lakini mwisho wa siku utakuja kuzikuta zinafika wapi? Bububu na maeneo mengine.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendelea kuboresha barabara katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba kwa lengo la kurahisisha shughuli za usafirishaji na kupunguza msongamano wa vyombo vya moto barabarani.
Kabla ya hapo palikuwa na changamoto ya foleni, magari kusongamana na nini, lakini sasa hivi kwa uwezo wa Mungu inshallah, hapo mbeleni baada ya mradi kukamilika, hii foleni inawezekana ikaondoka kwa asilimia kubwa, ile msongamano wa magari na nini, tafrani itaondoka inshallah.
Licha ya maendeleo haya yanayoendelea kushuhudiwa, wapo baadhi ya watu wamekuwa wakiyabeza maendeleo yanayofanywa na Rais Dr. Mwinyi.
Unajua unaweza unabeza kitu kiupinzani tu, lakini uhalisia wa mambo ukawa unaonekana. Sasa hata ukibeza ukweli upo, kwa sababu siku zote ukweli haujifichi. Sasa anabeza na abeze, lakini mwisho wa siku huyo anobeza ndo anopita na gari zake nzuri kwenye flyover, kwenye barabara.
Miaka 4 hii ya Dr. Mwinyi yametupa matumaini makubwa, na kweli yeye ni rais pekee ambaye hata jana alizungumza na mtu ambaye kaanza uwezo, kaanza mwanzo baada ya kuingia. Mapema tu baada ya kuingia miaka 4 tukaanza spidi hii. Kwa hiyo tunatarajia miaka 5 itakayokuja huyu atatuonesha mazuri zaidi kuliko ya haya. Kwa hivyo haya ametupa matumaini makubwa.
Na haya ndiyo aliyoyaahidi wakati akiomba ridhaa ya kuiongoza Zanzibar, wakati akiomba kura kipindi cha kampeni, na leo ametimiza.